No, man, now
Ah, hapana, let me parara.
Aya, ngoja.
Let me tell you something. If I had a man saizi ningekuwa nakaa venye nakaa.
Haya, money, yes, money is allowed, but then money si kile
Hakuna
So in short, umefanya, so in short kwako ni umeweka men have become your financial liability, right?
ilikuwa. Liability.
So kumaanisha kama utaipata mwanaume utaishi kukaa hivyo.
Let me
Eh, exactly.
Hivyo ndio anajaribu kumaanisha.
Eh, ni sawa basi.
So kama utaipata mwanaume until happen.
Ah, ni sawa. Ah, mimi hata nimenyamaza, siongei tena.
Mimi hata sitaki mtu anyamaze.
Ni sawa. Hapana.
Mi
Wagwan, wagwan.
What's up, everybody?
Ati welcome back to the Wadaku Nation na podcast na story moto moto.
Podcast.
So introduction hapa kama kawaida, Savage Vine in the building.
Mr. Ban Torres is in the building.
And it's your boy Lian James 304.
Mystery 254.
So mi nilikuwa na kuna ka research nilikuwa nimedu ka research fulani, na nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali like hebu niambie like mbona wanaume wakicheat wanapatikana haraka lakini mademu wakicheat hawapatikani? As in dem anaweza cheat for long bila kujulikana lakini boy anaweza patikana haraka. Kwa nini?
Sijui mko na IQ ndogo, simple.
Sasa hii IQ ajibu, explain hiyo IQ.
Si ndio, like kucheat it's very easy. Very easy.
Ngoja si hatujui kucheat ama ni nini?
Ni amjui kucheat kama ujinga ya maboy inakuanga hivyo.
Before hata tuendelee,
Eh.
Na chat na dem mwingine, you keep the messages.
mimi nakupaka kamera.
Mm.
Mimi na delete na freeze WhatsApp. Ukiniuliza simu yangu haina storage, nimedelete WhatsApp, kumbe nimeifreeze hivyo tu.
Mm. Lakini sasa sisi tuna deleting.
Simple. But au freeze WhatsApp.
WhatsApp ina freeze.
Let me put this statement before tuendelee
Yeah.
Eh.
to just emphasize on what umetushow.
Eh.
Just a statement after tuendelee.
Mm.
The reason why ladies cheat for long and they don't get caught compared to men who cheat but get caught haraka is because it's okay for I'm not saying it's okay, but it kind of makes sense mwanaume akicheat kuliko dem.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? That's why it takes long before mademu wapatikane because they hide it.
Mm.
Unaona?
Mm.
Because hata hao wanajua ni wrong.
Mm,
Mm.
Unaona?
Eh.
Bro, hakuna kitu inauma. Unajua wewe ukigongewa inauma kuliko dem akigongewa.
Mm. Mm.
Unaona? Sababu ndio unapata
Mm.
it's much okay. It's not okay but kinda okay mwanaume akicheat than a lady.
Mm. Mm. Lakini sasa question yangu ni mbona mwanaume hupatikana haraka kuliko dem?
Cause wanaume tushaeka it's normal for us to cheat.
Mm.
So ni kama mazoea tu.
exactly. Yeah,
Tunaona si big deal.
Mm.
Unaona?
Mm.
Cause you know men cheat with their mind, women cheat with emotions.
Mm.
sure. I agree.
Mm.
That is the point.
Mm.
Si tunajua tunaenda tugonge na turudi kwa demu yetu.
Mm.
Hakuna kitu kubwa. Si tu ni mechi tulikuwa tumeendea.
Hatuko attached hapo yenye tuna nini? Mm.
But dem akicheat ana cheat na emotions. So ni ile anaogopa emotions zikishika itabidi amehide.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? So anashindwa control wapi aache wapi.
Mm.
Na kumaintain kote itabidi ameficha. Bwana mwanaume mbona afiche? Akishikwa ashikwe, cause either way yeye hakuna emotions ziko hapo. Yeye ameenda apate chenye anapata ajitoe.
Mm.
But dem anaficha kabisa. That's why ina take long before apatikane, cause anaficha cause ashindwa kuachilia juu.
Mm,
Alicheat na emotions, so anashindwa aende wapi aache wapi.
Mm.
I agree.
Ni kweli.
Siko unanipata?
Nimepata hiyo theory yako iko
So si ati ni IQ iko chini.
Mm.
Cause wajua si watusi
Yaani kwetu ikwangi that deep. Kwetu ikwangi that deep.
It's not that deep, yeah.
situsi madem, lakini you know these are like kids.
Mm.
Unaona? We carry sijawatusi.
Hiyo ni kumewatusi tu. Hiyo ni kama kumewatusi tu.
Sijawatusi. Si like kids. Let me emphasize.
Watu tusikie, hata
Yeah, please do.
Sasa wacha niongee, eh?
jieleze. Sawa.
Tumeacha uongee.
These are like kids, unaona?
Mm. Mm.
So there is a way tunafaa tuwabebe design ya mtoi kuja hapo umpe switi, atafanya vile unataka.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So madem ni kaa tutoi.
Mm.
So IQ yao iko chini. That's why They hide because wakipatikana watashindwa kujitoa.
Mm. Mm. Mm.
But for a man, ako very sharp.
Mm. Mm.
Anajua kuhandle situation from every angle. So hata akishikwa kwake itakuwa big deal.
Mm.
Juu ata explain, najua kadem ni katoi.
Mm.
Sijasema ni mtoi, but cause kuna vile tu nitamtwist
Hiyo wewe ushawaita tu watoi.
Mm.
na arudi. Unaona?
Mm. Mm.
That's why mwanaume akicheat, yeye hata hana pressure ya
Mm.
No.
kupatikana
Yeah.
Mm.
cause it's easy to handle a lady.
Mm.
Unaona? Ukishakapea ringos kanarudi chupa.
Exactly.
Aya, your view on that?
So hapo si mambo na IQ. Actually wanaume wako na IQ bigi sana.
Mm.
Ni vile mademu take ile advantage ya ati washapo ile form ya ati mademu humature haraka kuliko maboy.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kimwili, si akili.
Mm.
Na kama ni akili ni very few.
Mm. Mm.
Yeah.
But in general wanaume IQ iko.
Iko juu.
That's why you can handle things from every corner.
Thank you.
Relationship, pesa, nini, familia.
Mhm.
Unaona?
Mm.
But for a lady, she can take only a little.
Mm.
Unaona? That's why dem mkishatukosana hivi, mwanaume atakuwa tu zile za every time I love you.
Mm.
Kikiumana I love you. But for a dem, saizi I love you. Next moment I'll never talk to you. Amerudi I love you.
Mm.
Next moment it's over. Kidogo kidogo I love you. Next moment nimeenda kwetu, unaona?
Mm.
Cause dem anashindwa akae wapi.
Mm. So in short, men wanakuanga they are more logical, but madem wanakuanga nini? Wanakuanga mtango aje? Wana need to the emotions, like wana respond to the emotions, wanasikia at the moment.
Exactly. Women are driven by their emotions, but men are driven by their mind.
Mm.
That is the point.
Na logic wanajua iko hivi na hivi straight.
Exactly.
Tuko straightforward.
That's why unaambiango mkibishana na dem, walk away.
Mm.
Usianze kubishana naye, hiyo ni kama unabishana na katoto, unaona?
Mm. Mm.
As a mature person, walk away. To
Hey.
I agree.
avoid.
I agree. I agree.
Akona vitu mingi za kusema, hebu tuambie.
Najua nampump kumpump. Najua atamwagika.
Nataka kusikia,
Eh?
Na mi mbona mwache
nataka kusikia.
Na I want you ndio uone na make sense.
niongee?
Mm.
Yeah.
I want you after hii vile ataji explain.
Eh, let's get the answer to that.
Ucover up whatever she'll talk. Sawa, ndio uone na make sense.
Mm. Aya, wewe, anything to add on that?
Anything to add on that?
But sijawatusi.
Ah, iko vizuri.
Wosha watusi ni watoto. To me,
Ah, aya.
ladies, when it comes to cheating, let me say in love they're illiterate.
Mm. Mm.
Number one, if your man cheats, wewe wejua amecheat hata unaenda kucheat.
Mm. Mm.
What is that?
Mhm.
That's like unaona vile tu unaona tu vile amesema ni watoto.
Thank you, exactly.
Eh.
I mean
So
Ah, sijasema ushinde ukiemphasize. Hiyo ilikuwa tu example
like
una back up hiyo point yake.
kuonyesha hao
mi namsupport juu.
usitumie hiyo, haikuwa na maanisha, ilikuwa tu a way of kuonyeshana how they work with their
Okay. Mm. Eh.
Yeah,
emotions.
Vile wana function.
so
Ilikuwa tu a way ya ku weigh up.
Mm. Mm.
Unaona, si ati nimewaita watoi.
So we, kwa nini unadhani reason yako, kwa nini unadhani mbona maboy hupatikana haraka kuliko mademu? Mademu hawezi patikana.
Unajua hata haya, when it comes to men, mbona wanapatikana haraka? Boys pia sometimes tunakuwa tuna ufala.
Mm.
'Cause utacheat mmoja, tuseme sasa huyu akue wangu ni mcheat.
Mm.
Upate nimeenda kucheat na dem mwingine ni best yake.
Mm.
Sasa hapo mambo ni hiyo ishakuwa ni mbaya.
Mm.
Wawili wamekuwa wakidiscuss, they will be discussing about you.
Eh, eh.
So ukienda kuongelesha huyu ako like, ai, wewe si niliambiwa wewe ushashikwa tu hivyo.
Mm. Mm.
But them hawezi enda kudiscuss ulicheat wakuja wakuambie.
Mm.
So you will never have even any clue kama amecheat.
Mm. Mhm. Mm.
These people are so secretive, acha nikwambie.
You will know only when they cheat, when the emotions come to
Mm.
Si tena we are kids, kwani tena tuko
you. They take everything to you.
Ah, haikuwa kuwatusi.
secretive?
Sijawaita kids. Nilikuwa tu na ni example.
Mm.
Shut see
Hebu amalizie point yake.
Mi ndo namalizia.
Acha amalizie point yake.
So yeye hata jua nimecheat, but ukitaka kujua dem amecheat, emotions zako atakuletea.
Mm. Mm.
Like akisikia tu fununu zote anakuletea. So hapo tu unajua mambo imeharibika.
Mm.
So for men it's very very easy to be caught because they'll be ladies discuss.
Mm.
You know the gossip around.
Mm.
They have friends.
Mm.
Na ni kweli bro, by the way, juu kama Ainsley,
Ladies gossip a lot.
Mm.
where?
anaweza tuma beshte yake akukatie ati ndio ati kukupima ati
Mm.
Exactly.
kama unaweza mji. Sasa unaona hapo ndio nakwambia
So
Ni mbaya.
IQ.
Mm. Aya, aya.
Who does that?
Oh, umemaliza point yako?
mi nimemaliza yangu, but
Aya.
So to me, you guys are very stupid.
Acha nipuke.
Very, very stupid.
Mhm.
Listen keenly.
Sasa malize.
I am.
Mm.
First of all, from my experience, you guys kenye huwa inawa sell out, it's your actions.
Mm. Mm. Mhm.
Like kama mimi ex wangu Like action ndio zilianza kumsell out. Like unapata huu msee time alikuwa na ama whatever. Like unaona tu simple actions zinafanya ushu.
Mm. Amechange actions.
Like to actions fulani fulani, hata change yote shwa, yani funny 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 funny.
Mm. Funny funny. Mm.
Unastukia hata for example, mlikuwa tu mnaongea vizuri like, and then unasikia tu labda amekujibu vibaya.
Mm. Mm.
Ama tuseme like mlikuwa mkiingia kwa kitanda, labda mna cuddle, unaona ameanza story za simu, hata kama hautamuona akichat ama nini, unaona ana play games, like unaona huyu msee kuna tu vitu amechange change.
Mm. Mm.
Unaona mara kwanza mimi kenye nilikuwa nadanganywa leo nikienda kuchitiwa.
Mm.
Sunday nimeenda kuona my mom.
Mm.
Kumbe kulikuwa na mwenye alikuwa anaenda kuonwa Sunday.
Mm.
Haya. So mimi after kuanza kushukushuku kushukushuku, siku moja akalala. Tukalala tu vizuri, nikachukua simu. Mjinga anaweka password birth dates. Si mimi nikaeka. Kuweka nikaona tu maneno maneno maneno. Fala anaweka nini, nitango aje, hii mode fulani ya computer.
Mm.
Na instead I modify venye hauwezi go through.
Incognito.
Yani I don't know how it's called, sitajifanya najua venye inaitwa.
Oh, okay.
Instead like anini I modify kabisa.
Mm. Mm.
Anaweka tu very easy.
Mm.
Ndio unampata, unaona? So kwa sisi wasichana hata change emotions, mapenzi ni ile ile, whatever whatever, it's ile ile. Let me tell you, girls can love even 5 people at the same time.
Na nawapenda tu genuinely. Ati mimi napenda tunapendana genuinely.
Genuinely.
A question, what leads to that?
What leads to that ni kitu ya kwanza, okay, mimi sitadanganya.
Mm.
Sijitetei na sitadanganya.
Mm.
I love money. I love attention.
Nani hapendi money, nani hapendi?
I love time, eh?
Mm.
So mimi ukianza ati oh, sijui kuna like unaanza kuniongelesha rudely, anga sijui time yako unipei vizuri. Mimi tu I will move on to the next person. Unaona?
Lakini sasa
But kwangu mimi I end stuff kuliko ni what I choose, cause kusema kweli from my experience of life nimeona like wase from my family wakicheat na siwezi taka story kama hizo. So kimimi kwangu rather I end stuff kuliko ni cheat. Yeah, that's what I choose. Ama ndio maana wale mimi if I'm in love with this certain person, mimi nitamwambia hivi na hivi na hivi na hivi.
mm.
Mm.
Ukiona hizo stories hizi, wewe ni sawa hizo stories hizi.
Mm.
I kill my emotions, I kill them, I kill them, I kill them. I heal. Bam, ningoja tu mwenye Mungu atatuma next. Tukielewana na huyo ni sawa, tukasukumani, unaona? Yeah, iko hivyo.
Okay. Let me ask you a question. Okay, it's a personal question, but si ati iko too personal. What's your plan for the future about your relationship or any of your relationship, your plan? Let me put it into like marriage.
Marriage nayo sahi. Marriage sahi nayo.
Future, future.
Future.
Future kimimi marriage wise.
What's your ambition to marriage in the future?
Mi like naweza sema tu, naweza tumia slogan kukujibu hiyo swali.
Mm-hmm.
Me to me loyalty is the only quality.
Mm.
So mimi as long as we are loyal to each other. Na mimi kwanza communication. Okay, communication matters to me sana. Mi relationship yangu inakuanga held by communication. Mi ni ule msee I'm mad in love, I'm mad in love. Mimi tu vitu tudogo tutanidanga.
Wow.
Yani phone calls zitanidanganililia hizo vitu na kudedia mbaya. Mimi kwangu kimimi. Si lazima hata uni spoil whatever whatever. The small things kwangu zina matter. Hey, uko aje, umeamka ni sawa, whatever whatever. So kwangu ki marriage wise, as long as I find a good partner mwenye tunaelewana, itafika tu time ya kumove in. You do your duty, I do my duty. I be the wife.
And do you know, vile umemention, boy akupei time, ingine, pesa, nini ingine,
Money, attention.
Attention, communication.
attention, nini ingine, communication.
Yeah.
So ni kumaanisha until upate mtu atakupea hizo zote as a package, hautaiolewa.
Hakuna, hapana.
So in short, kujibu swali yako ni wewe una any plans? You trust me.
It's very hard kuipata mtu ako na hiyo package, yet ako ana deal na mambo yake.
Exactly.
Ah,
Actually, I was to ask
Unless for you mupatane and you be that understanding, let me use wife cause maybe utakuwa umeoa.
trust.
You be that understanding person, ile form ya asipokupea attention, huyu anipay attention, vile umesema let me move on to the next.
to the next.
Unaona?
No.
Until you learn, anipay attention, let me know mbona anipay attention.
Mimi, yeah, that's what I do.
Nikishajua, let's sit down and talk. But from the way umesound ni, asiponipay attention, kama
Mimi, that's what I do.
Ana cheat.
na do, on to the next.
No.
Yeah.
Mimi, let me tell you something. This is what I do. Mimi, I'll tell you, Masha, communication yako iko low. Mi nikiona bado you're not working with that communication thing, mi nitakwambia, check, you're a good person, but acha tu to and stuff. Unaona? Kitu kama hiyo.
Na wenye wote utapata over and over wakikuwa hivyo, so kumaanisha utaishi tu on to the next,
No. No, let me tell you something. Kuna wakati mtu ana fall in love haraka na kuna wakati mtu ana take time. Kama mimi saizi mi nimedecide I'll take time kujua a certain person ndio nimpende, like ile ya kabisa, ile yenye like I can do anything for this man. Unaona? So like my last relationship nitamtetea, yes. Like alikuwa anakuja na the whole package until akaanza kucheat.
of which it's normal for a man.
It's not normal. It's not normal.
Huh?
What if ona what if mi nilikuwa na theory fulani, what if maboy hupatikana wakicheat, seme mi for example, nimeenda kucheat, ama acha nianze tu na dem in general, unaona?
Now, do you know?
Huyu msee tuna date hapa hivi, si ndio? Then yeye ananicheat na boy fulani, unaona? So akinicheat na boy fulani, huo boy fulani anajua huyu msee ako na boy na huyo boy ni mimi, unaona?
Ehe.
So huo boy atakanga akijuanga, mimi najua mimi ni the side guy, unaona? So I'll stay in my lane, unaona? I stay in my lane, unaona? Because huo boy anajua mimi ni side nigga huyu jamaa na ako na boy, nafaa kufanya hivi, nafaa sifai kufanya hivi, nafaa kumpigia at a certain time, ana keep in check, unaona?
Yeah. Na sasa hizo wewe unajua huyo mwingine ama ni yeye tu anakujua?
Eh? Au boy sasa si ananicheat, mimi sijui kama ananicheat na huyo boy fulani, lakini huo side nigga anajua mimi ndio chali ya huyu na mimi sijui yako, unaona?
Oh. Boy anajua wewe uko. But wewe hujui yeye hapo.
Mm.
So what is the problem inakuanga, umecheki hiyo instance, hiyo ni instance ya kwanza, dem akicheat. So unapata vile hiyo relationship imekuwa, huo dem atacheat for long because huo boy amestay in line, unaona?
The side nigga.
The side nigga amestay in line, unaona?
Yeah.
Mr. Doubt anything, unaona? So atamwambianga, "Boy wangu wako usifanye hivi," unaona? Atamkeep in check.
Mm.
Aya, cheki in this another situation, mimi na cheat na dem, unaona? Tuko kwa relationship lakini mimi na cheat, unaona? So ule dem na cheat na yeye, dem anaanza kuingiza emotions ati wewe ambia ati wewe usiwache dem yako juu yangu, unaona?
Ehe.
Wewe usiwache dem yako juu yangu ama nini, unaona? Anze the side chick anze kuleta tu drama, anze kufanya tu jealousy, unaona?
To jealousy nini nini.
Ah, so you know you men are dogs.
Maybe vile anaona
Mnaweza kula kitu cha wenyewe.
maybe vile anaona vile mimi na treat manzi yangu pia nataka nimtreat hivyo, unaona?
Exactly.
So yeye anakuwa like unapata hadi ni saa 5 ya usiku ananipigia tu hata ajali, unaona? As in sa juu obvious wana work na emotions na feelings, so ako like, imefika mahali hadi nimesikia jealous, hapana, huyu boy lazima ni so ndo unapata mimi lazima nitashikwa haraka na huyu nikicheat, unaona,
Definitely. Kaa mbaya.
Mm.
kuliko vile mimi nitamshika akicheat, unaona?
Na actually what tunashikwa haraka cause they've put their work into finding out.
Yeah, sure.
Unaona? So unapata sisi tumekuwa blown haraka.
Na hadi ule dem na cheat na yeye, ule dem hawezi cooperate tu, atafanya tu tushikwe tu haraka, unaona?
Exactly.
Wewe ndo utafanya tushikwe tu haraka.
So in short chenye umemaanisha ni hiyo form ya mbona madem ucheat haraka for long na washiku na maboy ucheat for a short minute.
Na wanashikwa.
So yote it's up to the lady kufanya either of the two zijue zikae for how long zita last.
Of the Unaona? So kumaanisha mimi hata kama mimi huwa kuna boy seme boy yake kando na anachit na mimi, sasa mimi ndo the side nigga, unaona? Mimi tukiwa na huyu tuta prolong hiyo secret relationship ndio iende for long, no feelings, no nini, no nini, because mi si function na feelings na sitataka boy wake anijue.
Akujue.
Lakini sasa iki nini ikishiftiwa hiyo situation, like dem ataanza ku feel jealous, the side chick ataanza ku feel jealous na akuwe like, "Hapana, mimi lazima niambie dem yako," unaona? Ama hata atume tu message za ile tu umechill na dem yako tu random, unaona? Ushapatikana, unaona?
Ushashikwa.
Ushashikwa, unaona?
Vulai.
Potelea pote ishakuwa mbaya.
Mambo ni vulai.
Lakini sasa si fault yangu, like, unaona?
Mm.
Kwa hivyo
So madem ndio wana control situation from Two and reverse.
Tu and reverse, unaona?
Sisi hatuna any control over it. For how long sisi tutacheat and for how long they cheat, hiyo ni ina go up to them now sasa.
And so unapata wewe sutulie tu, tuliongea. Wewe unajua tu wewe ni ka side chick, sutulie, watakuleta mambo mingi jani.
Nimekupata eh.
Ati wewe sasa ati mimi ni side chick utanishikia simu anze tu emotions. Unaona? Hii inakuanga ni mbaya sasa hapo unapata boy atashikwa. Hiyo ilikuwa tu ni theory yangu, unaona?
Let me point out something Kendi said. Vile aliongelelea mambo ya attention, love, money and whatever it was.
Affection.
50% of the men, 50% hawezi kupay hivyo, hata maybe 80, hata 90.
Hata ni 80, 50 ni.
Acha wote
Number one, ladies, ukisikia tu mtu ameanzia hivyo money nini nini, boys know hata wanapotea tu.
potelea pote.
Number one,
Shida inakuanga hivyo. Shida inakuanga tu the moment unajua like hata uende na dem kwa date tu the first thing, unaona? Bwe, unajua hiyo siku hata tunaanga mambo mengi, sisi tunasikianga tu vako zako, vibe yako, unataka nini, unaona? Tunapima tu akili. Kwa hivyo vile conversation inaisha, kwa kichwa changu mimi nitakuwa najua au hakuna pale tunaenda na yeye.
So that means the lady is there for materialistic stuff.
Si unaona, hiyo ndio mentality yenu.
And number one, see mentality.
Ah, ukishasema hivyo ameongea ukweli.
From the way a lady starts the conversation, maybe on a date or maybe vile mna chat nini, then did money bring you to the relationship or was it the love? So that's where most ladies end up cheating.
But sasa money inakuanga necessary sasa kwa
Na man,
Ah,
relationship.
na nilikuwa
hapana, let me parara.
Aya, ngoja.
Let me tell you something. If I had a man saizi ningekuwa nakaa venye nakaa.
Haya, money, yes, money is allowed, but then money si kile
Hakuna
so in short umefanya, so in short kwako ni umeweka men have become your financial liability, right?
iliwa liability.
So kumaanisha kama utaipata mwanaume utaishi kukaa hivyo.
let me
Hivyo ndio ajaribu
Exactly.
Eh, ni sawa Masha.
kumaanisha. Ah. So kama utaipata mwanaume until akuje.
Ah, ni sawa. Ah, mimi hata nimenyamaza, siongei tena.
Mimi hata sitaki mtu anyamaze.
Ni sawa. Hapana, let me tell you something, Masha.
Mi like
Okay, kuna aya, all of you guys, mimi ni mama, ama mami.
Ah.
Kusema kweli mimi ni ama mami. Nahitaji diapers, nahitaji rent, nahitaji kulipa bills na whatever whatever. I need somebody to help me out. Unaona?
Na asipokuja
At least si kila tuseme vitu za mtoto wangu nitajishughulikia, stori za nyumba nitajishughulikia, whatever whatever nitajishughulikia. But kuna, let me ask you something. Wewe utumiangi shetu msimtaje.
sema,
Au tumiangi baby dick, tuseme fair, tuseme story kama hizo whatever, pesa za nywele, pesa za kucha. You don't.
my girl, if I decide to, I do.
You don't.
Thank you.
And let me tell you ladies, usienda kuambia mwanaume ekelea hapa do. Let him give you akitaka.
Yeah.
Usienda kumwambia babe ekelea zi. Hapo utakuwa umechoma.
And
Acha akupe. Let him do akiamua. Unaona? But usiende kuforce ati hii lazima ekelea.
I think inaenda tu back to the topic hiyo ya mbona maboy hupatikana sana wakicheat is because vile huo the side bitch amekuja ameangalia vile una treat manzi yako pia anataka the same
Treatment iko equal.
treatment, yeah.
treatment, unaona? So we lazima atafanya tu mambo mingi ushikwe, najua atafanya mambo mingi ushikwe, ndio anadhania atakuja replace huo manzi umtreat hivyo.
Ushikwe. So hapo ameamua it's either me or me.
Masha, I'm with you spiritually.
Why?
Ni either nichome ama zote tukaive.
Eh, kaa kikungue kwote. Unaona?
Kwa sababu anajua oh, huu manzi yako namprovidea financially, uko hapo sijui namsa, singekuwa ni mimi.
And are you aware those?
So ni ile form ya mbona mi nisikuwe kwa hiyo position.
Yeah.
Unaona?
Mbona mimi nimewekwa hapa, mimi nika side chick?
Mbona unaniweka kama niko mafichoni?
Leo tunaingilia kuingilia.
Mbona mimi nika side chick hapa, mbona mimi siwezi kuwa main?
Exactly. Mbona nisikuwe main?
Na ndio maana sisi tulikuwa tunapatikana kila saa kushikwa tu juu mademu ma side chick hataki cooperate.
Si tutaishi kushikwa. Eh, sisi sasa weapon tuko nayo ni bro, hatuna choice, ni tukae loyal. Which ni ngumu but ni kuamua tu.
No, now let me advise you. Mi naongelesha nyinyi, siongeleshi wasichana.
Sawa.
Number one, ukipata dem ati ni wewe unampigia, sijui we kila saa tu ndio unapiga piga, ati she's busy doing something else. Ladies wanafikirianga maybe una time yao, and then they end up wanasema una cheat. But number one, Ladies kucheat kwao nayo inakuwa ni mbaya. 'Cause ladies can't be like kila saa wana force. Ukiwa kwa dem ana force issues, wewe jua hapo kimeumana. 'Cause kila saa kwa like hivi hivi, haifai kuwa hivyo. Go with the vibe ile vile mlianza nini nini.
Mi kwanza bros, mi kwanza siwezi forgive cheating.
Kwanza kwa dem.
Eh?
Unajua shida ya dem inakuanga udem akwenda tu kugongwa.
Ai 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 ai. Mi hata ukija ukicrawl.
Alikuanga na time akakaa hivi wakaongea kwanza kwa simu ama it doesn't
Eh, wakaongea.
Au kujipata in a moment of weakness,
matter physically. Unaona? Kwanza aliinvest to feelings kwa huyo boy kwanza ndio ende acheat, unaona?
Juu dem ndio afanyiwe hiyo kitu, feelings zinakuanga real.
And do you know what makes it worse?
Zinakuwa na obvious akishagongwa basi feelings zako zilishaisha.
That's why mi siwezi forgive cheating.
Feelings zako zilishaisha kwake ndio sasa toka.
Ndio maana kumekuwa attracted. Juu feelings ina go hand in hand na attraction, unaona?
Juu mi niko sure like dem, obvious dem hawezi patia ule boy a feel hata a little bit, unaona? Ati mi feel hiyo shit kwa huyo boy, huo hawezi pea huyo boy. Lakini umeinvest kaka feelings hata kuna vile una feel. Kwa hivyo wewe jua huyu boy mwingine the main haiisha toka feelings ziliisha.
Cause for
Ama unajua hata dem anaachananga na wewe 2 years before, lakini unakuja kunotice baadaye. Unaona?
Alikuacha kitambo.
Alikuwa changa kitambo lakini sasa anakuanga tu hapo maybe una msupport.
Na maboy tunafaa kulearn. Ukiambiwa iwezi kubali iwezi. Usishinde hapo umecrawl ati. Ikikataa imekataa juu you'll never change a lady's mind.
Na madem, mimi nakwambia madem akipata mechi tu vile wanakuwa dramatic.
Eish, vibaya sana.
Mimi nakwambia uko na mimi kuna boy fulani alikuwa amecheat dem yake fulani, lakini sasa dem alikuwa anakiza keja. Huo manzi alienda akachukua TV yake kwa maji akakunia kitanda akapaka
Bana,
Eh,
akaspread hivi kwa alikunia alidenki kwa kitanda drama.
chadi kukuni bana. Ai, mbona uko dramatic hivyo bana?
Buda, mimi nakwambia TV ilichapanishwa, TV aliipata kwa sink.
ladies why?
Ime maji sijui vikombe zimepasuliwa ati juu amecheat bro.
Na bro, acha nikwambie. Unaona
Kitanda ni hivi kuna nuka tu shonde na amenyora hapo.
dem akiwahi kupata ukicheat, eh? Akwambia forgiven bro, toroka. Usiwahi kubali dem ati amekuforgive na amekupata ukicheat. Wapo ushapigwa teni.
Ni mbaya.
Either atakuja afanyiwe vile umesema umedenki kwa
Ah. Si
Eh.
kitanda amepasua.
niliona. Walai nilicheki jo.
Ama atakufanyia madharau live ukionanga hivi hivi.
Mimi nilicheki man.
Anapita tu na wao hivi ukiona.
Mura ametoka mboka tu magiz giza anaingia kwa nyumba shanga. Buda kwani sikufunga mlango ya choo. Buda kumbe choo kwa kitanda.
Aki ladies surely. Ni nyinyi ni.
Alafu sasa shida ni ametoa extreme amedenki, alafu hiyo denki akaanza kuspread hivi kama bed sheet kila mahali.
Sasa boy anakuja anashangaa anaishi kwa single, choo ziko huko nje, lakini akipita anashangaa siku hizi choo kwani zimebadilishwa.
TV iko kwa sink man, sijui TV ilikuwa sijui futi ngapi inch.
Bana, lakini mbaya.
Hiyo kitanda hivi vile imedenki imemwagiliwa pia maji, mattress ime
Lakini mbona mnafanyanga hivyo?
Mi
Inaumanga aje design mpaka mfanye hivyo.
cause umependa huyo mtu excessive.
Sasa mimi nilikupenda, sasa hata mimi
Kwani mimi sijampenda excess?
If you loved me enough, niambie mechi haitoshi.
Hapana, sio hivyo. Like lazima ukuwe over dramatic kufanya vitu kama hizo.
You ladies mnatakingi cheating too personal, ni kama sisi hatufai kuwa in that position.
Mbona ni cheat?
Nyi mkicheat inakaa ni kama sasa ndio
Mbona
Dunia imeisha.
imeharibika.
Dunia imeisha. Tulia, nikasusu tu nilionja tu kidogo na sasa hata sitarudia labda.
Na for that reason mi ndio maana nasemanga mi kuforgive cheating.
Yani
alafu uga ya vijana mnatakanga kukua mafuck buddies na wasichana.
Mtulie jo.
Yeah.
Ah, si fuck buddies.
Hata sio hivyo, lakini the problem is vitu zingine si lazima ufanye ati action zingine mbaya.
Nika
Ati si okay, wewe niambie ai imekataa hii si
Mkalishe chini muongee shida iko wapi?
lazima nikunie tu kwa gas.
Kaiwezi.
sasa gas hata ukiiba
Unakuja tu juu ya gas tu.
Dem amebeba gasa amewekelea kwa mabega.
Unanikunia kwa sufuria jo, acha hizi ni gani?
Ai.
anaiba viatu zako,
Hata kuwasha gas unapatana na ndoshe juu.
Amemwaga maji imejaa nyumba mzima naanza kutoa na ndoo usiku.
Ai.
anabeba majacket, maboksa zako.
Hiyo ni kuwa dramatic design ingine mbaya.
Sasa boksa mnapeleka wapi?
Boxer.
Mnakuwa na mambo mingi walai.
Lakini haifangi hivyo lakini surely.
It's not punishment amei cheating.
Lakini just to wrap it up, okay? Si haiko kwa topic but ina link to the topic. Why is it that kwa mi nime experience, that's why tunataka tu ni clear conscience from the past.
Itoe tu.
Why is it that ukisense ama ufikirie tu demu yako anagongwa, unasikia tu kiuzito fulani?
Kwa sababu unajua ameenda akainvest hizo feelings ndo agongwe kwanza.
Amekuwa niyo time ya kuchukua tu feelings hapa hivi akaconnect, unaona, kumaanisha sasa wewe ushapigwa kitu, wewe toka tu hapa, wewe ni shonde,
Eh.
We jitoe tu.
wewe fala, wewe toka hapa. Akasema hii anataka ka attention nyingine, unaona. But unaona madem wana datingi wakienda juu like value like like sai dem atani date, seme mimi maybe naingiza ka 10K per month, unaona, ata stick na mimi kidogo, apate something, anaingiza ka 20K, mpe attention kiasi,
Their standards.
Yeah.
ameenda wapi?
Huko.
Ameenda hapo, unaona.
Dem uattach kulingana na standard.
Na unaona, na inakuanga
Mi naona tu mnatuita tu ma gold diggers. Anyways, it's okay.
Na hakuna mtu ameita gold digger.
Ah, tujaita gold.
Ah, that's what you're insinuating.
Like number one.
What are you insinuating?
Hapana, sio hivyo, si gold digger.
Ah, tujaita gold diggers.
Mnatuita gold diggers because all you talk about is cash.
Ah, si gold digger.
Sawa, tulia, tulia,
Kwani pesa iko na nini?
Ah, si hivyo.
tulia, tulia.
Unajua mi hata naweza kuweka kwanza.
Ah,
Pole.
Eh.
inakuanga is for survival.
Sawa. Eh.
Kwa inakuanga for survival, unaona.
You are surviving.
Yeah.
Ni for survival, unaona.
Sasa unaona that is what I was talking about.
Always the best man.
Eh, nimemcool down. She's a kid, so namtuliza tu pole pole na atatulia.
Oh my. Oh my.
You're mad. You're mad.
Oh my. Like but
Nimwambia tutulia na ashatulia. Ashatulia.
Okay, manze sasa
Ni venye sitaki maneno mingi kwa set. I'm with you, hii kitu ikiisha.
you guys are surviving.
Ah, lakini just keep in mind.
You are surviving.
to wind up, to wind up.
Eh.
Let's wind it up.
Sa to a conclusion, sote tumekuja kwa conclusion, hadi wewe umekubali hiyo story.
Mi sijakubali because you're literally
Like
Haya.
calling us gold diggers. We are materialistic.
Ah, sawa.
Sasa unaona unaongea na emotions.
Kwanza ndio umesema materialistic, si ndio?
Hiyo ni emotions inaongea.
I'm speaking with my emotions.
Sawa, sawa.
Am I not allowed to?
Na kila mtu atulie, atakuwa gold digger.
Ala?
Basi si.
Na kila mtu atulie. Juu number one.
Agani
Relax.
Wadaku Nation.
Hapana.
hivi ni sawa, ni sawa.
Tutulie juu number one. Number one tuko hapa kusurvive. Beggars are the ones who beg to survive. Beggars. Are you a beggar? No. Like, mi sielewi.
We'll be back with another episode.
Tulie, kila mtu atakuwa gold digger. Guys, Wadaku Nation, make sure to subscribe.
Adios.